Wengi kwa habari ya ndoa na wameshindwa kutimiza mpango huu wa ndoa. Wengine wanakuwa machangudoa mtaani, lakini kuona watu wanakubali kufunga ndoa, wanakuwa wamekubali kutimiza mpango wa Mungu ambao tangu mwanzo aliuandaa kuanzia Adamu na Eva. Kwa hiyo jambo hili liko vizuri kwa sababu ni mfano kwanza hata wa harusi ya mbinguni ambayo Mungu anasema anaandaa bibi harusi kama kanisa la Kristo na bwana harusi ambaye ni Yesu mwenyewe. Na ile siku ya kufika mbinguni itakuwa ni kama hivi kwamba watu wengi watakuwa wamealikwa, lakini ndakuta wahusika wa ndoa tu ni watu wawili, kanisa na Kristo. Kwa hiyo ni mfano wa kazi ya Mungu nzuri na ni mfano wa kuigwa kwa watu wengine wote. Vijana wanapokuwa wameoa wanakuwa kidogo wamepata nafasi ya kumtumikia Mungu kwa uhuru na kwa kuaminika, maana anakuwa na maskani ambayo ni ya kudumu. Lakini vijana ambao hawajaoa, leo yuko hapa, kesho yuko huku, kesho yuko kule, kwa hiyo hashikiki. Lakini akisha kuwa na familia anaweza kutunza kanisa la Mungu kuanzia kwa nyumba yake mwenyewe. Changamoto ambazo zinakuwepo, vijana wengi wakati wa uchumba huwa inasumbua kuandaa mahali na gharama za harusi zinakuwa ni shida kuziandaa. Kwa hiyo vijana wengi huwa hawapendi kufunga ndoa kwa sababu ya changamoto ambazo zinatokea na ule ugumu wa kazi ambayo inakuwa kuikabili inakuwa inapita uwezo wake kuifikiria na kuitenda. Kwa hiyo vijana wengi wanashindwa kwenda kwa ukamilifu kwa jambo hili la ndoa. Kwa hiyo inakuwa ni kazi ngumu, ndio maana wanaofunga ndoa ni wachache na ambao wengi hawafungi ndoa ni wengi. Mimi napenda tu niwashauri vijana ambao wapo kanisani na nje ya kanisa, kwa sababu mimi kama mchungaji nachunga watu wote ambao wameitwa kwa jina la Mungu na Mungu ameumba kwa mfano wake, kwamba utaratibu wa ndoa ni mzuri kwa sababu kwanza unakupa nafasi ya kuwa na mahali ambako unaweza ukapatikana kwa wepesi, na hata jamii na kuamini kwamba sasa unaweza kutunza jamii ambayo unakaa nayo vizuri. Maana kukubali kumpokea binti wa kutoka eneo lingine na kumfanya kuwa mke wako na kukubali kwa nayo miaka yote ya uhai wako ni kujitoa mojawapo pia. Kwa hiyo ni shauri kwamba vijana, hili jambo kwa wale ambao wanapenda uzima wa milele ni jambo ambalo halikwepeki. Inafaa kila mmoja atafute namna yote ambayo inawezekana aweze kuingia kwenye hatua hii ya kuwa na familia yake, apate nafasi ya kufunga ndoa kama hivi leo, apate kwa mfano wa watu wengine kujifunza kwake. Maharusi wetu kwa kweli wamenibariki, na mimi naomba baraka za Mungu ziwafunike na kuwatamia, ili wakati wa maisha yao baraka za uzima upatikane wa kutosha, na Mungu ajalie familia pana na waweze kuitunza familia yao, na mlango ya baraka, mlango ya maisha ifunguliwe, ili kupitia milango ya baraka hizo awe msingi na msaada kwa kanisa la Mungu la siku ya leo. Nyimbo zinazopigwa kwenye eneo la matukio ya kimungu ukapiga matukio ya kidunia ni nidhamu isiyopendeza mbele za Bwana, kwa sababu utaratibu ambao Mungu ameuweka na ratiba iliyopo wakati huo, inapasa watu wajue ni kitu gani ambacho kinafaa kufanyika mahali fulani. Kwa hiyo watofautishe ni mziki gani upigwe na mahali gani upigwe kulingana na mazingira yaliyopo. Kwa hiyo jambo hili inafaa DJ waweze kujua nini kifanyike upande huu na upande huu wafanye jambo gani.